Dozen Selection.
Okay.
Yeah.
Sawa. Janjaro amesaidiwa. Amepushiwa na mtu kutoka kwenye muziki huu. Madii kahusika sana kwenye muziki wako. Wewe una mpango kupush pia vijana wengine. Tuone hata siku moja ukifungua lebo yako pia. Hii iko vipi?
Mimi napush vijana katika njia tofauti sana. Let's say kuna watoto ambao wako wanasoma sasa hiyo, michango yangu inaenda kugusa sekta nyingine tofauti sana.
Okay.
Lakini pia kwenye hiyo record label ikifika wakati nitaomba baraka kwenye management, nijipime kama naweza kuinua vijana na mimi, kwa sababu natamani hata nikiwa sipo basi kuna siku nyimbo fulani nalia watu wanasema msanii chizi bana fulani alihusika, so pia nakutengenezea legacy nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tumepiga story nyingi sana mzee wangu. Natamani kusikia kitu kimoja kutoka kwako. Ambacho kilikuwa kikubwa sana juzi kati hapa. Cha wewe kusema kwamba hujivunie kuwa Mtanzania.
Achana na
Ilikuwa athiri sana hiyo.
hii gym ni kali sana mwanangu.
Naelewa, lakini kama vile ilikutoa kidogo hivi. Yaani kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo hata mashabiki umepunguza pia kwa kutoa kauli kama ile pale.
Nadhani swala limekaa hii liko huko mwanangu, liache kabisa. Yeah.
Walikubana sana lakini si ndio hivyo?
Liache kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini nataka pia ni huku tusiache kwa upande wa Harmonize. Ushawahi kupiga naye story hata siku moja, ni mshikaji au vipi?
Harmonize ni mtu ambaye namuona ni mwanamuziki nini.
Okay.
Mimi sinaga mazoea na wasanii.
Okay.
Mimi si hata nimekuja hapa unaona kuna msanii.
Hapo sijaona wadau.
Marasta, unaona marasta. Yeah, so tukikutana endapo inshallah. Si unajua mimi mwanangu sina kabaya.
Kwa hiyo kauli yake ulichukulia fresh kwamba ukifika pale airport lazima upimwe.
Kauli gani? Kauli gani?
Pale airport lazima upimwe, ambako Janjaro kama vile ilikuwa kama
Kwani alisema mimi aliandika jina langu sehemu
ni kama dongo fulani lilienda kwako hivi.
ambalo limeandikwa kuna jina langu.
Mtu wa mwisho kutoka pale airport kulalamika alikuwa ni Janjaro, lakini yeye akafuata mtu maarufu.
Hakuna jina langu pale.
Aha.
Mimi sijui kama yeye amefanya hivyo, mimi sijakuwa na matatizo na mtu. Mimi alislamu nadhif Sheikh.
Okay.
Ya ni mtu safi, moyo clean heart.
Sawa. Okay, sawa. Ngoma yako pendwa kwenye Asante Mama ni ipi?
Zote ni pendo. Utani confuse mjomba na zikubali zote.
Okay. Aha.
Zote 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 zote, lakini kitu ambacho mimi napenda kukisikiliza sana katika ile album ni ile intro. Kila nikiamka lazima nisikilizage ile intro, sauti ya mamangu mzazi.
Okay.
Huwa inani encourage kuamka kwenda kutafuta.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho tusitegemee Janjaro kutakuja kufanya kabisa, yani ambacho ni kibaya?
Kutoboa masikio.
Nimeangalia. Kwa nini? Kwa nini kutoboa masikio ukubali?
Si basi tu yani kila mtu ana mapigo yake. Mimi mapigo yangu yani mimi hizo mapigo hizo mimi nimezikatia, sizikubali kama mimi.
Okay.
Lakini machizo anapiga mavitu anapendeza fresh yani.
Okay.
Lakini mimi siwezi kuja piga hiyo mazaga.
Hapa tuko kwenye gym bado. Gym zangu. Hujatamani kupiga gym pia?
Ndugu wangu huu mwili hapa na ama vyuma sintadedi.
Okay.
Sisi japo mazoezi ni mazuri kwa afya. Mimi nafanya mazoezi.
Okay.
Lakini mazoezi yangu sio haya.
Okay.
Na mazoezi mengine.
Naelewa. Okay.